Wananchi wa kata ya Njombe mjini mkoani Njombe wametakiwa kujitokeza kwa wingi kuwasikiliza wagombea wa nafasi za udiwani wanaonadi sera zao ili kupata ridhaa ya kuongoza kata hiyo kwenye uchaguzi wa marudio utakaofanyika hapo Disemba 17 mwaka huu. Asasi ya kiraia ya UWODO iliyopewa dhamana ya kuelimisha wananchi juu ya elimu ya uraia inasema licha ya kampeni hizo kuanza tangu Disemba 12 mwaka huu, lakini mwitikio wa wananchi kujitokeza kusikiliza sera za wagombea kwenye mikutano ya kampeni umekuwa mdogo.
Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana katika kutoa hii elimu ya mpiga kura, na wananchi wanapata nafasi na tunapata mwitikio mkubwa sana. Na umuhimu mwingine ni kwamba wananchi watapata nafasi vile vile ya kuweza kushiriki kwenye mikutano mbalimbali ambayo inaendelea ya kampeni, ili kuweza kujua wagombea jinsi wanavyojinadi, ili waweze kuwahoji maswali na baadaye wakishachaguliwa ili waweze kuwapima kutokana na vile ambavyo wameweza vile vile kuvipata kwenye kampeni. Lakini umuhimu mwingine ni kwamba watapata nafasi kumchagua kiongozi wanayemuona anafaa, ambaye ni bora kiongozi kutokana na sera zake, kutokana na mtazamo aliokuwa nao na kutokana na elimu ya uraia ambayo tunapita huko katika makundi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwaelimisha. Kwa hiyo tunatumia nyenzo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutoa hii elimu. Kama nilivyosema, tunatumia mikutano ya hadhara ambayo inaandaliwa na shirika, lakini vile vile tuna baadhi ya vipeperushi ambavyo tumepata mwongozo kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, vile vile vinagawiwa kwa baadhi ya wananchi ili kuweza kuelewa elimu ya uraia. Lakini tunatumia, kama mnavyofahamu waandishi wa habari, sasa hivi watu wengi wanapenda social network. Kwa hiyo tunatumia Facebook, Twitter pamoja na Instagram page yetu ya UWODO kwa ajili ya kuweza kutoa hii elimu. Lakini vile vile tunatumia vyombo vya habari. Tunapata vipindi kwenye radio kwa ajili ya kuweza kuelimisha jamii ili waweze kuelimika na kuweza kushiriki katika huo uchaguzi mdogo.
Zoezi litakwendaje mpaka sasa hivi?
Zoezi, ndugu mwandishi, linakwenda vizuri, lakini changamoto ambayo tunayo na tunaisii serikali yetu pamoja na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wananchi bado hawana elimu ya kutosha kuhusu elimu ya uraia na hawana elimu ya kutosha kuhusu elimu ya mpiga kura. Ushiriki ni mdogo sana wa baadhi ya watu, na wakiamini kwamba kila siku labda tunachagua yale yanayotekelezwa ni yale yale tu. Kwa hiyo ni vizuri serikali pamoja na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuweza kutoa upana mkubwa sana wa elimu ya uraia, lakini dawati lile la elimu ya mpiga kura ili iweze kuwafikia wananchi ili waweze kujua umuhimu wa hizi elimu na kuweza kushiriki katika uchaguzi.
Mmebaini shida ni nini? Kwa nini watu hawajitokezi?
Tulichoweza kukibaini kikubwa ni kwamba bado watu hawana elimu ya kutosha, elimu ya uraia, na vile vile wana shida sana kwenye elimu ya mpiga kura. Yaani imekuwa kama tamaduni au kama vile ambavyo watu tunaamini kila siku tunaishi maisha yale yale tu, kwamba kila siku nitaenda, nitamchagua fulani, nitarudi, nitafanya nini. Kwa hiyo watu hawana elimu ya uraia. Wangeweza kujitambua kuwa na elimu ya uraia, ni vizuri wangeshiriki kwenye mikutano ya kampeni, wangeshiriki kwenye mikutano mbalimbali ambayo wagombea sasa hivi wanajinadi na kuweza kuwapima na kumchagua kiongozi aliyekuwa bora, na wakajua taratibu na sheria na kanuni za uchaguzi, wangeweza kushiriki kwa wingi zaidi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo tumeiona katika maeneo.
Kuna hasara gani za wananchi kutoshiriki kwenye mikutano na kushiriki kwenye chaguzi?
Hasara yao kubwa sana, wanaweza wakamchagua kiongozi wasiomhitaji wao, akawa amehitajika na watu wachache ambao wanamfahamu. Kwa hiyo tumeona kuna hasara kubwa sana. Ni vizuri kama unataka kumchagua kiongozi na ukaamini atakusimamia na baadaye utampima kwa kile atakachokifanya, basi ni vizuri ukasikia na sera zake kama zinapimika. Kwa hiyo hiyo tumeona ni changamoto kubwa sana. Lakini kingine ambacho tumekiona ni kwamba hasara nyingine ni kwamba wananchi watampata kiongozi ambaye watakuwa hawana morali naye, hata akiitisha mkutano hawataweza kwenda kushiriki kwa sababu atakuwa amechaguliwa na watu wachache kwenye kundi. Kwa hiyo wakipata elimu, watu wote tutashiriki kwenda kuchagua kiongozi aliyekuwa bora, na hata siku kiongozi yule akiitisha mkutano tutakwenda kumsikiliza, na hata akihamasisha maendeleo tutayafanya kwa sababu ni kiongozi tumemchagua wenyewe kutokana na sera zake, na sera zake zinapimika.
Nini wito wako sasa kwa wananchi?
Wito wangu ni kwamba wananchi waweze kufahamu elimu ya uraia, lakini muhimu sana elimu ya mpiga kura. Kikubwa ni kujua sheria, taratibu na kanuni ili kuelekea kwenye chaguzi mbalimbali. Kwa sababu tuna uchaguzi mdogo wa tarehe 17, lakini kuna uchaguzi mkuu ambao unakuja. Wananchi waweze kupata elimu, na tuiombe serikali vile vile iweze kushirikiana na taasisi zilizokuwa za kiserikali, kwa sababu tunaishi na watu, vyombo vya habari waweze kutumia na njia nyingine mbalimbali ili kuweza kutoa elimu ya uraia ili wananchi waweze kujielewa na kuweza kushiriki Katika mikutano ya uchaguzi, mikutano ya kampeni mbalimbali, lakini waweze kushiriki katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo ambazo zinafanyika katika hayo maeneo, lakini jingine waweze kuwasikiliza viongozi ambao watawachagua kutokana na sera zao na
Wakati kampeni zikiendelea katika mitaa mbalimbali ya kata hii ya Njombe mjini, tayari tume ya uchaguzi imeshawapisha wasimamizi wa uchaguzi huo wapatao 248 watakaosimamia vituo 62.
La Njombe mjini kwa kupitia uchaguzi mdogo wa kata ya Njombe mjini ina vituo 62. Katika vituo hivyo, vituo vyote vimeshabandikwa mabango na orodha ya wapiga kura. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote waliojiandikishia katika kata Njombe mjini, na kimsingi uchaguzi huu ni uchaguzi unaotumia kanuni, sheria na miongozo yote ya uchaguzi mkuu ambao ulifanyika mwaka 2020. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote kwenda katika vituo walivyojiandikishia ili kuweza kuhakiki majina yao, ili siku ya kupiga kura tarehe 17 asipate usumbufu wa kutafuta kituo, au tayari ameshajua kituo chake kiko wapi. Lakini vyama vya siasa vyote vimesha baada ya uteuzi tayari kuna wagombea wawili ambao kuna mgombea kutoka Chama cha Mapinduzi CCM, lakini kuna mgombea kutoka ACT Wazalendo. Vyama vyote tumeshirikiana nao vizuri katika michakato ikiwepo uandaaji wa ratiba ya kampeni, kuandaa wajumbe wa kamati ya maadili, lakini pia kuleta mawakala wa vyama vya siasa, mawakala ambao mawakala wa vituo watakao kuwepo katika.
Wagombea wa nafasi ya udiwani kata ya Njombe mjini kutoka vyama vya CCM na ACT Wazalendo wanaoendelea na kampeni wamekuwa wakitoa ahadi za kuleta maendeleo kwa wananchi.
Wameshasema. Sasa mimi naomba kura kwenu. Naomba Jumamosi mnipe kura. Kwa kuwa mlitamani pengine niseme mawili matatu kuhusu mambo ya ilani, nimekabidhiwa kitabu hapo pamoja na yale ambayo Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 kiliahidi. Nyongeza kidogo, mtaa wa Idundilanga ndio mtaa mtu yoyote akitoka duniani, kwa mfano akitoka popote pale duniani anatua kwanza Idundilanga, kwa sababu uwanja wa ndege uko hapa. Kwa hiyo nyinyi watu wa Idundilanga bwana, mnatisha. Mna barabara ya lami ya kutosha, nyingine iko hapa, nyingine inatoka hapa na nyingine iko nyuma huko. Kwa hiyo mko mjini kweli kweli. Kwa kuwa mnakaa mjini, hata Malkia alipokuja Njombe aliwekeza uchumi wake hapa jirani Idundilanga. Kwa hiyo manake nyinyi watu wa Idundilanga ni watu wa tofauti sana, ni watu wa tofauti, mko vizuri. Jambo moja, tukiacha miradi ambayo tutakwenda kusimamia kwa pamoja, kwa kuwa mnatoka eneo la msingi sana hapa, natamani serikali inaendelea kuleta huduma na tunaendelea kupambana kuleta huduma. Nyinyi kazi yenu itakuwa ni ndogo tu. Nyinyi ndio mnakaa uso wa Njombe, pale ambapo wageni wengi wanaingia ndio mnakaa. Kwa hiyo niwasihi wananchi tujaribu kufikiri kufanya usafi wa kutosha katika mtaa wa Idundilanga, kwa sababu ndio sebuleni, sio jamani? Mfagie fagie, kama ni nyumba zifagiliwe vizuri, kama ni mitaa ikae vizuri, ili wageni wetu wanapokuja Njombe, manake kabla kufika Njombe mjini mnafika kwanza Idundilanga. Kwa hiyo hapa pawe pazuri. Sasa jamani, tufanye usafi. Makundi mbalimbali ya kina mama, vijana, walemavu na wazee, tutakaa kwa pamoja tufikiri namna gani tunaweza kutatua changamoto. Kama ni akina mama, mikopo inakaaje? Mikopo, swala la mikopo, wapendwa wa mama, sio swala la kuandika tu barua na kupata mkopo. Ni swala la kukaa chini na kufikiri, yes, nataka milioni 5, nifanyie kitu gani? Mimi ni mtaalamu wa kuandika miradi. Nikae na nyie akina mama tujadili taratibu kwa lugha nyepesi kwamba wamepata milioni 5, tunataka tufanye biashara 1 2 3, ina faida au haina faida? Kwenye makaratasi tutajua ni faida au hakuna faida. Sasa jamani, ndio maana kwenye bango langu nimeandika tufikiri kwa pamoja na tuamue kwa pamoja. CCM hoye! Naomba kura zenu.
Kura zenu Jumamosi tufurahi pamoja. Asanteni.
Unawaambia nini wapiga kura wako?
Nawaambia wapiga kura wangu, kilio chao ambacho ndio kikubwa stendi, maji, michango shuleni, barabara. Kura yako ni thamani ya maisha yako miaka hii mitatu. Kwa hiyo nawaambia wapiga kura wangu, wana Njombe, haijalishi itikadi. Kama wewe unaona una adha hizo, hata kama chama chako kitakushawishi wewe, meza mate na siri yako, kampigie kura Dr. Sagasaga, tulete mabadiliko ndani ya miaka hii mitatu. Nataka kata hii iwashawishi na kata zingine zione wivu nchi nzima mambo ya hapa. Kufuta michango itakuwa kata ya kwanza, diwani anatoa posho yake anakuwa na wanafunzi. Nataka kata zingine ziige, zione wivu kwenye kata yangu. Ni hayo tu mheshimiwa.
Vipaumbele ni vipi ambavyo unaviweka iwapo utapata ridhaa?
Asante sana ndugu mtangazaji, mwandishi wa habari. Jambo la kwanza ambalo shida kubwa ya wananjombe, Njombe mjini ambao ndio makao makuu ya mkoa, hakuna stendi. Stendi ya zamani ilivyohamishwa kwenda stendi mpya ni jambo jema, lakini hapa ni marufuku mwananchi kupanda wala kushuka. Mimi nikiingia, jambo la kwanza nitatengeneza utaratibu wa sheria, nitapeleka sheria ndogo tuichakate madiwani kwamba ni kweli magari yaanzie stendi mpya, lakini hapa lazima mtu afanye ni magari yashuke stendi ambapo na watu wengi zaidi ya watu 40,000 wapo hapa, watashuka na kupanda dakika 5 mpaka 10 waende mikoani. Utaratibu wa sasa sio mzuri kwa madereva ambao watakuwa wanakatisha ruti ili serikali yetu ikose mapato. Ninafikiria kupeleka sheria ambayo anabidi atozwe faini shilingi 300,000 ili madereva wengine kuwaogopesha. Kwa hiyo hili naliahidi, kama vikao vya madiwani vitachelewa mpaka Januari, hatuwezi kusubiri muda huo, ni sasa hivi. Hiyo ajenda kwanza stand. Ajenda ya pili ni maji. Maji Njombe kuna maji mengi sana. Yaani mtu binafsi unaweza ukaona kwamba ameyasambaza maji kwenye vipalila, kila kitu amewekeza miundombinu. Lakini tunaambiwa kuna mabilioni mengi yanaingia lakini maji hamna. Sitaki kuona shida ya maji. Nataka maji Njombe mjini, kila mmoja apate maji na migao ya maji ambao wakina mama wanaamshwa usiku saa 8 saa 9 kwenda kuteka maji. Hiyo habari sitaki. Ni kwa nini idara ya maji inawaamsha wake za watu kwenda kuchota maji usiku? Hata kama kuna mgao basi huo mchana. Kwa hiyo habari za mgao wa maji usiku sitaki, na uhaba wa maji Njombe ambayo kuna mito mingi sitaki. Tunaenda kulifuta hilo. La tatu ni soko la wafanyabiashara wadogo machinga. Nimebuni kwamba pale kwenye stendi ambayo ya zamani ambapo sasa hivi itarudi, kuna uwanja mkubwa wa National Housing, uwanja wetu wa serikali upo, tunakaa pale. Tutafungua soko letu la kisasa ambapo machinga watafanya kazi usiku na mchana. Tutaingiza umeme, lakini tutakuwa na akiba ya generator, maana umeme wa Tanzania haueleweki. Unapokata tunafanya nini? Tunawasha. Lakini machinga hawa tunatakiwa, kama kutakuwa na soko la machinga, lazima tuboreshe mji wetu kwenye usalama. Mtu anataka vocha kama ni usiku, akienda sipako akikamatwa na vibaka. Tunao migambo ambao wanawapiga piga machinga hapa, tunawapa ajira ya kudumu. Tunataka tushirikiane na jeshi letu la polisi kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Kwa hiyo mitaa yote itaimarisha ulinzi. Mtu mpaka unafika mpaka saa 8 saa 9 unanunua unachotaka, iwe vocha iwe nini iwe M-Pesa, unafanya miamala. Itakuwa Dar es Salaam yetu ya Njombe. Hili ndio nimekusudia sana. Lakini Njombe hii unavyoikuta, barabara zimekuwa shida sana. Hakuna barabara Njombe. Barabara zimetengenezwa maeneo machache. Mpango kazi ambao tunafikiria Njombe yote hizi lami zienee. Unaenda Kihesa, unaenda Mgendela, unage leo tupo ile vale vibarabara unafikiri zina